الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد، لقد خلقنا الإنسان في كبد، أيحسب أن لن يقدر عليه أحد، يقول أهلكت مالا لبدا، أيحسب أن لم يره أحد، ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين، فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة، فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة، أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة، عليهم نار مؤصدة. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi thumma alhamdulillah. Salatu wassalamu al-atamani al-akmalani ala khatamil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu kama ninavyowahusia nyinyi kunako suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala kuntum khayra umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba nyinyi ni umma bora ambao umetolewa kwa ajili ya watu. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni umma bora ambao umetolewa kwa ajili ya watu. Sifa kubwa ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mambo mema na mnakataza maovu au mambo mabaya. Watu'minuna billah, na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwamini. Inna shahra Ramadhan, ndugu yangu katika imani, mwezi wa Ramadhani madrasatun adhima ambao tumeshauaga. Ilikuwa ni madrasa au kilikuwa ni chuo kikuu, chuo kitukufu, fi idadi afradin wa jamaatin, katika kuandaa afrad, mtu mmoja mmoja na makundi ya watu, tahmilu rayata al-amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, mtu mmoja mmoja na makundi ya watu na umma kwa ujumla wao. Kilikuwa ni chuo cha kuandaa watu ambao wataishikilia bendera ya kuamrisha mema na kukataza yalokuwa mabaya. Hadhihi al-umma, ndugu zangu katika imani, umma huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha tarakat hadhihi almuhimma, ukiacha jukumu hili ambao ndo umekuwa bora kwa ajili ya jukumu hili, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ukiacha jukumu hili la kuamrisha mema na kukataza mabaya, halakat la mahalla, utaangamia. Umma huu utaangamia ukiacha jukumu hilo. Hata chuo hiki Muslim University of Morogoro, lau si kama kuwepo watu ambao wanasimamia jukumu hili la kuamrisha mambo mema na kukataza mabaya, halakuha qarib, kuangamia kwake kuko karibu sana. Hadhihi sunnatullahi azza wa jalla, hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yako hivyo. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, mathalul qa'im fi hududillah, Mfano wa mtu ambaye anasimama juu ya mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, walwaqi fiha, na mtu ambaye anaangukia kunako mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaangukia katika maasiya, anaangukia katika kutokumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wao watu wawili hawa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kamathali qaumin istahamu, ni kama mfano wa watu ambao walishindania kwenda ala safinatin, kwenda katika jahazi, kuingia katika jahazi. Mfano wao utakuwa ni huo, kama watu ambao wameshindania kuingia katika jahazi. Faswara baadhuhum ala, katika jahazi hilo kukawa na watu ambao wamekaa juu ya jahazi. Wa baadhuhum asfalaha, na kuna wengine walikaa chini. Idha staqaw min alma'i marru ala man fawqahum, wale ambao wako chini ya jahazi ikawa wakitaka maji lazima wapande juu ya jahazi ili waweze kuyateka maji yale. Faqalu, wakasema, kwa nini tupata tabu kama hivi? Lau anna kharaqna fi nasibina kharqan, kwa nini tusitoboe hapa tulipo chini, hapa tulipo tukatoboa tukawa tunachukulia maji hapa hapa, wala nudhi man fawqana, wala tusiwaudhi ambao wako juu. Kwani tusifanye hivi? Kwani tupata tabu ya kupanda kwenda juu kule wakati tunaweza kutoboa hapa tukayapata maji hapa hapa tulipo? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fa in tarakuhum, ikiwa watawaacha, wama aradu halaku jamia, na kile ambacho wanakitaka wataangamia wote, walioko juu na walioko chini wote wataangamia. Wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jamia, na kama watawashikilia watawakamata na kuwadhibiti, basi wote wataokoka au hawataangamia kwa ujumla wao. Atadiruna ma huwa akhtar min dhalik, ndugu yangu katika imani, unajua ni kipi ambacho ni cha hatari kuliko hilo? Innahu kizun mathkub, kitu cha hatari kuliko hicho ni kiroba au mfuko ambao umetoboka. Ma akthar ashabahu alyawm, ni wangapi au ni wingi ulioje wa watu ambao wanabeba kiroba au mfuko uliopasuka. Man yatawadha wa yusinu wudhu'a lakinahu yusrif fil ma, mtu ambaye anatawadha vizuri lakini anafanya israfu katika maji, ni mfuko au kiroba hiko kimetoboka. Man yatasaddaqu ala alfuqara'i wal masakin lakinahu yubtilha bilmanni wal adha, mtu ambaye anatoa sadaka kwa mafakiri na maskini lakini anaibatilisha sadaka yake kwa kusimbulia. Kisun mathqub, ni mfuko uliotoboka. Yaqumu llaila wa yasumu nahar, mtu anasimama usiku kama mwezi wa Ramadhani ulivyokuwa. Yaqumu llaila wa yasumu nahara wa yuti'u rabbahu lakinahu yaqta'u rahm, anasimama usiku anafunga mchana lakini anakata udugu, ni mfuko umetoboka huo. Yasumu wa yasbir ala aljuhi wal atash, anafunga lakini anasubiri na kusubiri katika njaa na kiu, lakinahu yasubu wa yal'an, lakini mdomo wake ni wenye kutukana. Kisun mathqub, ni mfuko umetoboka huo. Talbasu alhijab ash-shar'i, mwanamke wa Kiislamu anavaa hijabu ya kisheria, walakinaha tadha atran, lakini ndani ya hijabu hiyo au akipita ananukia manukato, au ameweka make up ambazo zinaonekana wazi wazi, au anavaa au amevaa hijabu ambayo imetobolewa kwa mbele, akitembea miguu yake na suruali iliyobana alionayo inaonekana. Hiyo mwanamke huyo ni kiroba au mfuko unaotoboka. Yusalli ala alwaqt la tafutuhu as-sala, mtu anaswali kwa wakati, hakuna swala inayompita. Subhanallahu alazim. La yutimmu rukua wala sujud, lakini ukimwangalia hatimizi rukuu wala sujudu kama anavyoelekeza kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa yanqur biha naqra, anaswali kama vile ndege anaokota punje. Hicho ni kiroba kingine kilichopasuka. Yutiu Allah wa rasulahu wa ya'malu salihat, mtu anamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wa yataqarrabu bin nawafil, na anajikurubisha kwa Allah kwa swala za sunna. Lakinahu yu'dhi zawja, kama ni mwanamme anamkera mke wake, kama ni mwanamke anamkera mume wake. Wal aulad, anawakera watoto. Wal jiran, na jirani hajasalimika naye. Wal hayawan, hata wanyama hawajasalimika naye. Kiroba kingine ambacho kimetoboka hiko.
Yaqra'u alquran, mtu anasoma Qur'ani, wa yastami'u ilayhi, wa idha quri'a alquran fastami'u lahu, mtu anasoma Qur'ani na anaisikiliza Qur'ani, lakinahu yasma'u alaghani, lakini wakati huo huo anasikiliza miziki na anashuhudia picha ambazo ni mbaya. Hicho ni kiroba kingine ambacho kimetoboka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takunu, wala msiwe kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msiwe kama yule mwanamke ambaye alikuwa anasokota uzi wake vizuri, akimaliza kusokota anaufumua unarudi kama alivyoanza. Fala tajma'u hasanatikum fi kisin mathqub, msikusanye mema yenu mlioyafanya katika mwezi wa Ramadhani katika mfuko uliotoboka. Tajma'uha bisu'ubatin min jiha, mumeyakusanya kwa tabu na kwa kumlilia Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Thumma tasqutu bisuhulatin min jihatin ukhra, kisha muyapuputishe kirahisi kabisa. Subhanallahu alazim, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Laysa al-eid, ndugu yangu katika imani, laysa al-eid ala ma kana yuqalu qablahu biqalil, ili si kwa vile ilivyokuwa ikizungumziwa siku mbili tatu zilizopita. Nikiona mtu akisema ameposti, anasema ushaulizwa saizi yako ya kiatu na baibui, ama tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala alete khairi yake. Idi sio ya watu hao. Idi si kusherekea fitri, si kusherekea kwa abaya mpya. Idi muhimu ni kusherekea kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maelekezo ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Eidu laysa malbasan wala mat'ama, Idi si mavazi mapya wala si vyakula vingi ambavyo vinaonekana kwa dhahir. Wa innama libasu taqwa, Idi ni vazi la uchamungu na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa al-eidu liman tajammala bil libasi warukub, Idi si kwa yule ambaye amejipamba kwa vipambo na kwa mavazi yaliyokuwa mazuri. Innamal eidu liman ghufirat dhunubu lahu dhunubu, Idi ni kwa yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. Innamal eidu liman ta'atuhu tazid, Idi ni kwa yule ambaye utii wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam unazidi. Wattaqa dhal arshil majid wa khafa yawmal wa'id, Idi ni kwa yule mwenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumuogopa na kuiogopa siku ya mwisho. Qala Waqi rahimahullahu ta'ala anasema kharajna ma Sufyani Thauri, kuna siku tulitoka na Sufyani Thauri fi yaumi Eid, katika siku ya Eid. Faqala, akasema Sufyani Thauri wakati wanakwenda katika viwanja vya Eid, akasema awwalu ma nabda'u bihi fi yaumina hadha, cha kwanza tunachoanza nacho katika siku yetu hii ya Eid, ghadhu absarina, ni kuinamisha chini macho yetu. Wa alayhi kharaja ahadu salafi salih ila al-Eid faqila lahu lamma raja, mmoja katika wema waliotangulia alipotoka katika viwanja vya Idi, aliporudi mtu mmoja akamwambia, mara aina idan akthara nisaa minhu, hatujawahi kuona Idi ambayo ina wanawake wengi waliotoka kwenda katika Idi kama Idi hii. Qalat, akasema au akasema au qalat imra'atu, au mke wake alimwambia, kam min imra'atin hasanatin kad nadharta alyawma ilaiha, mke wake alimwambia wanawake wazuri wangapi ambao umewaona leo ulipotoka kwenda katika Idi? Akasema ma talaqatni imra'atun hatta raja'at, anasema sijakutana na mwanamke yeyote mpaka nimerejea. Wamwambia wanawake waliokuwa wengi namna hii hujakutana nao vipi? Akasema ma nadhartu illa fi ibhami mundu kharajtu hatta raja'at, anasema tangu nimetoka nyumbani mpaka nimerudi sijaangalia isipokuwa katika dole gumba la mguu wangu, sijaangalia popote. Kwa hiyo sijamuona mwanamke yeyote mpaka nimerudi. Minal muttaqina man idha ra'a an-nas al-yawm, katika wacha Mungu lau akaona hali ya watu leo siku ya Idi anaweza akaifananisha na watu siku ya Kiyama. Fa innahum, watu lamma intabahu min naumihim kharaju ila idihim ka khuruji almauta min quburihim, utaona watu namna walivyozinduka asubuhi. Na masha Allahu taala, Idi safari imekuwa moja kwa umma wote wa Kiislamu, katika umma wote wa Kiislamu. Natukumbusha watu wakielekea katika viwanja kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo baadhi yao watapata shafaa, uombezi wa kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi na nyie ni miongoni mwa watu watakaopata shafaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, man kana yaabudu Ramadhan, yule ambaye alikuwa anaabudu Ramadhan, Fa inna Ramadhana qad insarama wa mat, Ramadhani amekufa, Ramadhani imeondoka, Ramadhani imekufa. Waman kana ya'budu rabba Ramadhan, na yule alokuwa anamwabudu Mola wa Ramadhan, fa innahu hayyun qayyumun la yamut, yeye ni wa milele Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani kakimbia, Mola wetu azza wa jalla kabakia. Ni kuchafua toba ya zamani kwa kurudia mazuri, tuendeleze maovu, tukirejea kazi bure tumejifanyia. Fahamu ya kuwa shetani kafunguliwa, kakaza nia maovu kututia, atupoteze na njia. Wasilu Ramadhan, Ramadhani inavyoisha tuunganishe na sita Shawwal. Atakayefunga Ramadhan, na hili baada ya kulipa kadhaa, kama kuna kadhaa alikuwa anadaiwa. Atakayefunga Ramadhani kisha akafunga na sita Shawwal, fakaannama sama dahra kulla, ni kama vile amefunga mwaka mzima. Maashara nisa, dada zetu wa Kiislamu, kad alima al-adu was-sadiq anna salaha al-mar'a wa salahu al-umma, rafiki na adui ameshafahamu kwamba kutengamaa kwa mwanamke ndio kutengamaa kwa umma wa Kiislamu. Wa fasaduha huwa fasadu al-umma, na kuharibika kwa mwanamke ndio kuharibika kwa umma kwa ujumla wake. Faljilu innama yusna min ainiha, vizazi, watu bora, watu wazuri, wacha Mungu na watu waliotengamaa wanatengenezwa kupitia katika mikono na macho ya wanawake. Subhanallahu alazim. Fala yakhfa ala ahadin, haifichikani kwa yeyote katika zama hizi kwamba fitna zimekithiri na mambo ya kumhadaa mwanamke yamekithiri kila pahala duniani, na mwanamke ni kwamba ndiye anayekusudiwa aharibiwe ili umma uweze kuharibika. Lakini kama ni hivyo, tadhakarna anna Allah azza wa jalla, kwamba Allah subhanahu, kumbukeni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya kila vitimbi. Rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mshikamane na Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kushikamana. Fa wallahi thumma wallahi lan tahuzzuha awasifu alfitan, ikiwa mtashikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, mwanamke yeyote wa Kiislamu hatoburuzwa na upepo wa fitna, kwa sababu atakuwa ameshikilia kishikilio kilichokuwa kizito kabisa. Na nyinyi wanawake wa Kiislamu mna mfano mzuri kwa Asia imraatu Firaun. Asia mke wa Firauni, mna mfano mzuri kwake, adham uswa kwenu. Ihtadina bilquran, ifuateni Qurani na mshikamane na Allah subhanahu wa ta'ala, na mjipambe kwa takwa, na muweze kushikamana na ijabu ya kisheria, na muwe ni walinganiaji katika mambo yaliyokuwa mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala atakase nyoyo zenu na aitakase njia yenu kwa uongofu na kwa kuifuata Qur'ani na sunna ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mjue fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Wawasilu fil alkhairat, Ramadhani isiyo ndio mwisho wa kutenda mambo ya khair, bali tuzidishe kutenda mambo ya kheri baada ya Ramadhani, kwa sababu tumetoka katika chuo kilichotufundisha namna ya kusimama imara kunako kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waalamu anna sunna, namfahamu kwamba sunna ya kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liman kharaja ila musalla, kwa yule ambaye ametoka kwenda katika viwanja vinavyoswaliwa Idi au sehemu itakayoswaliwa Idi, aende katika njia moja na anaporudi arudi katika njia nyingine ikiwa ataweza hilo. Hii ni katika kumuiga kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kuidhihirisha shaairi za Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana, waj'alhu alwaritha minna, Waj'al tharana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma aid alaina shahra Ramadan azminatan madidatan wa awaman adida ya rabbal alamin, waj'alhu Allahumma shahidan lana yawm alqiyamati la alaina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Eidukum mubarakun, taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal wa kullu amin wa antum bikhair.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata sunna hii ya kusali sala ya Idi, na kitu muhimu ni mafunzo ya mwezi wa Ramadhani, na hakuna jambo zuri la kufanya isipokuwa lile la kuhusiana kutenda mema na kuacha mabaya. Lakini muhimu zaidi ni sisi kuwa mfano bora kwa wengine, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema sisi ni umma bora. Kwa hiyo tuyafanye yale mazuri ili wengine wayaone, na inshallah wataiga, tutapata watu wengi zaidi. Kama baada ya Ramadhani, hasa siku hii yenyewe ya Idi, utarudi katika maovu, maana yake ni kwamba Ramadhani haikusaidia wewe kabisa. Kama nilivyosema mwanzo, muhimu ni kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuhakikishe leo hii siku ya Idi tuchunge mipaka yake ili tupate faida ya Ramadhani inshallah, na tuendelee baada ya leo, kesho na kesho kutwa mpaka Ramadhani ijayo. Mwenyezi Mungu akijalia, tuwe ni watu wenye kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tutakuwa tumepata faida ya funga ya Ramadhani. Tukianza kufanya mchezo leo, basi maana yake ni kwamba Ramadhani tulifanya mchezo vile vile, kuiga tu na haikutupa faida yoyote. Kwa hiyo muhimu sana kuhakikisha tunafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake.
Huku katika mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunajifunza mengi. Yale tulikuwa tunatenda sasa yaonekana baada ya Ramadhani. Tulikuwa tunaamka kula daku usiku, sasa baada ya Ramadhani tuamke qiyamul lail, sio daku tena. Tulikuwa tunasoma Qur'ani juzu 2-3 kwa siku, sasa baada ya Ramadhani tuendelee kusoma Qur'ani japokuwa peji moja kwa kila usiku, kila siku. Tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wote siku 30. Baada ya Ramadhani basi itokeze kufunga suna za Jumatatu na Alhamisi kama tutaweza, na tuombe Allah tuwafikishe hivyo. Na siku ya leo hii ni muhimu sana tukisherehekea kama kwa mujibu wa Uislamu unavyotuelekeza. Uislamu una mwongozo katika siku ya Eid. Tusiwaachie watoto wetu wakaenda kutembea katika mabaa, wakaenda mitaani bila uangalizi, usimamizi. Kwa mfano Morogoro sisi tuna sehemu ambazo zimeandaliwa kama hapa MUM, watu waje MUM, na mikoa mingine kuna sehemu wameandaa, basi watu waende katika maeneo yaliyoandaliwa. Ala kulli hali, kila mzazi ajue mtoto wake anaenda wapi, anaenda kusherehekea wapi. Na kila mwisho, Eid ni siku ya kula na kunywa. Watu tule tunywe, lakini tusifanye israfu. Pia tusisahau maskini, tusisahau majirani zetu, tusisahau wanyonge na wale walio karibu na shule na vyuo, basi wasahau wale wanafunzi. Huwa wanafunzi wanasahaulika sana siku za sikukuu kama hii ya leo. Taqabbalallahu minna wa minkum, aidukum aidun mubarakun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu jina ni Fahadi Hamisi, waziri wa afya wa Chuo cha Waislamu Muslim University of Morogoro. Leo hii ni siku adhimu kama ilivyoada, ni siku ya Eid al-Fitri, na tunashukuru baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, leo hii tumeswali swala hii leo asubuhi nyuma ya takbira za Imam, na baada ya hapo tukapata hotuba ya baada ya swala, hotuba hiyo iliyotolewa na mtaalam kabisa Dr. Tawakal. Tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo tumeyapata. Ametusihi tuhakikishe tusije kuwa mfuko uliotoboka, kwamba ile elimu na mafunzo tuliyopata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani basi tuyaendeleze katika maisha yetu, iwe ni system ya maisha yetu. Basi mimi kama waziri wa afya na wasihi ndugu zangu, tujitahidi siku ya leo tule kwa kiasi, tusifanye israfu, tujitahidi kuzingatia afya zetu, na pia tujitahidi kuzingatia yale ambayo tulielekezwa maamrisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naitwa Shabani Uthmani. Awali yote namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha mimi pamoja na wewe kuweza kuidiriki siku hii ya Idi. Kwa pamoja tukasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwani kwa hakika si kwa ujanja wetu bali ni kwa mapenzi yake Allah Tabaraka wa Taala.
Mimi kwa upande wangu napenda kuwahusia ndugu zangu Waislamu ya kwamba Ramadhani imeisha, lakini sisi tunatakiwa tumepata funzo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuendelee kujifunza hutuba zote ambazo zimezungumziwa katika siku ya leo, tuendelee kuzifanyia kazi. Mimi pamoja na wewe ambaye unanitazama hivi sasa, tumuombe Allah tabaraka wa taala atukubalie matendo yetu, atujalie mwisho uliokuwa mwema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masudi Salum Masud, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, course Bachelor of Arts in Geography and Population Studies katika chuo cha Muslim University of Morogoro. Nawatakia Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Nachopenda kuambia Waislamu katika siku ya leo ni tuzidishe ibada, kwa sababu siku ya leo ni siku miongoni mwa siku muhimu sana, na atakayefanya madhambi katika siku ya leo ni sawasawa na yule mtu ambaye amemwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.